Inakuwaje ndugu msikilizaji, mtazamaji wa Coast Digital Media, kituo nambari moja kinachokufahamisha yote yanayojiri kwenye safu tofauti tofauti. Bana, kwenye Coast Digital Media burudani siku ya leo, ningependa tuzungumzie kuhusiana na nyota wa mziki nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye ameweza kuelezea namna anavyotumia mziki wake kuweza kunufaika na kuweza kufanya kwamba aweze kujulikana kimataifa, na akiweza kufunguka kwamba kwa sasa atakuwa anaachia album yake ambao ni mwezi wa 9, ambayo itakuwa ina sheheni nyimbo tofauti tofauti za ambazo ambao ameweza kushirikiana na wasanii wa kimataifa. Na ni kwamba akizungumza kwenye mahojiano ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuzungumzia kuhusiana na safari yake ya mziki toka alipoanzia hadi kwa sasa pale. Ni kwamba ameweza kusema kwamba nilikuwa nafanya nyimbo nyingi za kutendwa, nilijulikana kwa kuandika nyimbo na huzuni, lakini nyingi zilikuwa kwa lugha yangu ya Kiswahili na watu walinipenda kwa jinsi nilivyoandika, ilikuwa inawagusa hadi wengine wanalia kama vile ninavyowapunguzia maumivu yao. Lakini baadaye pia Diamond Platnumz ameweza kuzungumzia kuhusiana pia kuweza kutamani kutoa nyimbo za hisia. Ameweza kusema kwamba anatamani kufanya hivyo, lakini kwa sasa mashabiki wengi wanamwangalia katika upande mwingine wa kutoa nyimbo za kufurahisha. Na ni kwamba pia Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba kwa sasa anajaribu kuleta uwiano, na akasema kwamba ni kazi ngumu, lakini anasema kwamba hataki kudanganya. Na ni kwamba Diamond Platnumz pia tumeweza kumuona kwamba ameweza kutembea nchi tofauti tofauti kwa sasa akiweza kufanya show kwenye nchi tofauti tofauti na kuweza kuonekana kwamba pia anajaza uwanja kwa muda mfupi. Na ni kwamba wiki 3 zilizopita tuliweza kumuona kwamba akiwa kule Uingereza, ambapo aliweza kujaza uwanja kwa mashabiki 5,000 ndani ya dakika za kuhesabu. Na baadaye pia Diamond Platnumz ameweza kuzungumza kwamba yeye kwa sasa anahitaji pia kuweza kubadilisha baadhi ya style ya nyimbo ambazo anaimba, akisema kwamba kwa sasa atakuwa anaimba nyimbo ambazo atakuwa anaimba kwa lugha ya Kiingereza, akisema kwamba inakuwa ni muda mgumu hasa kwa mziki anaoimba kwa lugha ya Kiswahili kuweza kupeta zaidi dunia nzima, ikilinganishwa kwamba endapo atakuwa anaimba nyimbo za ambazo zina lugha ya Kiingereza itakuwa ni rahisi mashabiki kuweza kumsikiliza. Na ni kwamba pia Diamond Platnumz ameweza kuelezea kuwa anapoamua kufanya wimbo kwa ajili ya kimataifa huwa anatumia Kiingereza, Kiswahili na melodi yoyote ya kimataifa, huku akitumia Kiswahili cha kimkakati ambacho hata shabiki asipoelewa basi ataupenda wimbo husika, akitolea mfano wimbo wa Koma Sava pale. Na ni kwamba pia Diamond Platnumz kwa sasa ameweza kuzungumza kuweza kufanya kolabo na Chris Brown ambaye ni msanii ambaye anamkubali zaidi, na ashasema kwamba kwa sasa ana mipangilio fulani ambayo atakuwa anaifanya ili kwamba aweze kutoa kolabo hiyo kali ambayo itakuwa inafanya vizuri. Lakini pia kama ilivyokujuza ni kwamba Diamond Platnumz kwa sasa atakuwa anaachia EP yake ambayo itakuwa inatoka mwezi wa 9, ambapo imeweza kusheheni nyimbo za kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa tunasubiri tuweze kuona, je, nyimbo hizo ambazo anazitoa zitakuwa ameweza kushirikiana na wasanii nani na nani, ikizingatiwa kwamba kama ilivyokujuza Diamond Platnumz amekuwa akizunguka dunia nzima kwa sasa ili kwamba kuweza kuhakikisha kwamba mziki wake unasikilizwa zaidi na pia aweze kuhakikisha kwamba pia unapeta zaidi duniani. Hiyo ndio swali ambayo nimeweza kuandalia hapa ndani ya Coast Digital Media, kituo nambari 1 kinachokufahamisha yote yanayojiri kwenye safu tofauti tofauti. Cha msingi tu, kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba endapo utakuwa na story nyingi zaidi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipakua. Mimi naitwa Marandu.